It's another beautiful day, tunakutana tena kwenye kijiwe cha udaku, dambwi dambwi, stories za entertainment nyingi nyingi. Lakini siku ya leo niko na Aristote. Inakuwaje mzee?
Poa, niambie.
Naomba unipe ile kwanza, ile Aristote ile.
Anaitwa Aristote mzee wa vikao.
Okay, mbali na wateja, Sara pia inasemekana alikuwa ni rafiki yako, Sara wa Harmonize. Ni kweli?
Ni uongo, sijawahi kuwa na urafiki na mzungu yule.
Haujawahi kufanya naye kazi kabisa?
Sijawahi kufanya naye kazi.
Harmonize hujawahi kufanya naye kazi pia?
Harmonize sijawahi kufanya naye kazi na sinaga mazoea, siwezi kuwa na mazoea na mtu anayevimba. Mimi na mazoea na mtu mwenye iko simple. Sijui unaelewa, mtu mwenye iko simple habagui watu wa kuongea nao. Mimi niko karibu na mtu mwenye iko karibu na mimi. Sinaga kujipendekeza Aristote.
Harmonize anavimba.
Inavyosemekana sijawahi kukaa naye mimi. Sijawahi kukaa naye mimi. Nilikuwa nikifika WCB nikimkuta labda yeye yupo, naongea na watu wako busy na mimi, na mimi nakuwa busy nao, naendelea na mambo yangu.
Uliposikia kwamba Harmonize amechomoka WCB, ulipokeaje hii kama mwanafamilia? Au sisi tunakuchukulia kama mwanafamilia kwa sababu muda mwingi tunakuona uko nao, mambo mengi mnashirikiana kwenye shida na raha pia.
Bro, sikia nikwambie. Naomba nisikilize kwa makini. Ukiwa mchezaji wa Yanga au wa Simba, alafu watu wanakuwa nakusifia, yani wewe unacheza vizuri sijui nani. Siku ukitoka Yanga au ukitoka Simba, unaenda sijui Kagera Sugar au unaenda sijui wapi, ndio umeenda kuisha. Alaiza ucheze vizuri zaidi. Kwa sababu unaweza kaona kama wewe unapendwa, kumbe unatembelea nyota ya mtu. Kwa hiyo ukinyanyuka tu pale, sijui unaelewa, ukinyanyuka tu pale nyota yako inakuwa imefanya nini, imekata. Anyway, ni kumtakia tu maisha mema, afocus vizuri kwenye mziki, lakini kuna baadhi ya vitu atakuwa tayari vimemiss. Vikubwa sana. WCB ni kampuni. Ile ni brand. Hata wewe ukiwa feri, yani hujui kuimba kabisa, yani wewe ndio zezeta. Ukiweka WCB, kesho unatoka. Kesho unatoka, hiyo watu wanasema wanajua kuimba. Sijui unanielewa? Sasa wewe jichanganye, sasa watu washakusifia wewe unajua kuimba afu utoke. Ni mawili, kupotea au kusikika.
Unatabiri nini kwa Harmonize? Kwa hiyo tutarajia anaweza akapotea au vipi?
Ni vitu viwili. Ajitume. Ni mambo mawili. Kufeli au kutusua. Kufeli au kutusua. Sijui unanielewa eh? Akitusua it's okay. Mimi nafurahi nikiona vijana wanafanyikiwa. Tupate ladha tofauti tofauti ya mziki. Ladha tofauti ya WCB, ladha tofauti ya upande wa Harmonize. Kuna kuwepo na competition mziki, unaona unakuwepo na ladha. Lakini sasa kama akitoka alafu anaboteka, yani ndio atakuwa amekwisha.
Mbali na wasanii wa WCB, msanii gani ambaye ukikaa nyumbani kwako na familia sometimes uko na wife unamsikiliza?
Wasanii wote wa WCB. Yani mimi kwenye gari yangu, kwenye gari ya my wife, ofisini kwangu, nyimbo za WCB zote, sijui Mbosso, sijui Rain, sijui Diamond Boss mwenyewe, sijui Lava Lava ndio siseme. Sijui naelewa.
Lavalava mshikaji wako sana eh?
Lava Lava ana fadhila. Nikisema fadhila maana yake ndio maana nakwambia timu ya ukiwa WCB kwanza nahisi mimi nilichogundua ukiwa kwenye kampuni ya WCB wana kitu kinaitwa yani nidhamu, huwa wanafundishwa kuishi na watu. Sijui unanielewa. Mtu siwezi kukaa kutwa napiga nyimbo zako na kupromo nyimbo zako alafu usinisupport. Sijui unaelewa. Yaani na promo nyimbo zako na kusupport kazi zako, alafu unaona mimi naziposti, alafu unafanya kupita bila hata kucomment, bila hata kulike. Kesho sitaiposti na kesho nakuweka X. Kwa hiyo una ile kitu, una ukaribu, una fadhila. Lakini Lava Lava ni mpole, ni mkarimu, au Diamond au wengine wanakuambia ukiposti tu nini nyimbo yake yoyote au kazi yake lazima apite appreciate. Hata weke hata kimdori kile cha kuonyesha kama sijui na, yes, lakini sio ukisha msupport mtu alafu anapita kimya kimya inakuwa sio.
Dharau.
Yes, mimi naichukulia kama dharau.
Pia nimeona mara nyingi sana, yani wewe na Lavalava mna ukaribu sana mpaka kwenye comments sometimes mara nyingi huwa mimi ni mpenzi sana wa akaunti yako, nikwambie hivyo. Nimekuwa nikipita sana kwenye akaunti yako nikikuta comment za Lavalava. Ameshakuletea mpenzi wake hapa?
Lava Lava kasha hiyo kutamsha kama na mpenzi.
Ah, no. Unajua kuna watu hawapendi kuweka vitu hadharani. Maybe ameamua asiweke hadharani. Inawezekana kana anamleta mpenzi wake kwa Aristote, anaondoka.
Mimi ninachokijua mimi kwa Lava Lava mapenzi yake, yani mahusiano ameweka private. Yani hayako public. Na mimi nahisi siku akionyesha kama nina mahusiano na mtu fulani, maana yake Lava Lava anaenda kuoa. Lava Lava kwenye masuala ya mahusiano mambo yake naona anaweka private na ni vizuri, mimi naipenda hiyo. Kwa sababu ukishasema uweke public, Utaachana na wangapi na wangapi watafahamika kama ametembea na utatembea na ulimwengu, utakuwa unahesabiwa. Lakini Lavalava ushawahi kumsikia sijui alikuwa na mtu fulani kaachana sijui hivi na hivi? Yuko private. Ninamsaidia afu mbeleni ataonekana hivyo.
Aristotee, umekuwa ni mtu maarufu sana kwenye social networks apart na biashara unayofanya, lakini watu wanapenda kwa sababu umekuwa biashara yako unaifanya kiutofauti, umetia chachu ya ubunifu ambayo inawavutia watu wengi kufuatilia Instagram yako. Hii ubunifu ulitoa wapi?
Yaani unapokuwa mfanyabiashara yoyote au mtafutaji, lazima uwe na mbinu tofauti za wengine, unatakiwa uje kivingine ili watu waweze kupata ile ladha ya kitu unachokifanya. Kwa hiyo watu kilichozoeleka sana mara nyingi saluni ukienda tunatengeneza unaondoka. Lakini kwa Aristotee ukija ukitengeneza na bado unaweza kutoa show ndogo na chezo na katika maono kidogo na enjoy.
Hiyo unawashawishije vipi? Kwa sababu wanawake wengi akienda saluni amemalizwa, anaweza katoka amenuna, lakini kwako naona mtu anafurahi mpaka anakatika. Ni watu wengi nimeona wanafurahia wakija kwako.
Huwa wenyewe wanafurahi wenyewe kwa sababu ukija, unajua wanawake walivyo, wakipendeza wenyewe, akina mama wakipendeza wanakuwa wame relax, wamefurahi. Kwa hiyo anapofurahi anaitakiwa lazima aoneshe na furaha yake. Ndio unakuta mwisho wa siku anakuambia niweke ka clip kadogo. Sio kama huwezi kumforce mtu mzima acheze. Sijui unaelewa, wengine ni wake za watu, wengine dada zetu, wengine mama zetu. Ni yeye mwenyewe anasema acha na mimi nicheze kidogo naonyesha kwa kweli kama nywele imefanya nini? Imekaa vizuri. Unamwekea clip mwenyewe ana enjoy. Yes.
Aristotee, nimeona ni mtu ambaye wasanii wengi wanakupenda sana kufanya kazi na wewe, watu tofauti tofauti, Diamond Platnumz ambaye anamaanisha Tanasha mke wake, watu wamekuwa wengi sana, hususan wasanii ambao wanakuja kwako kufanya kazi na wewe. Unawapataje wasanii? Kwa sababu ni watu maarufu wakubwa ambao mpaka wanakuamini wewe, inamaanisha kazi yako inakuwa ina uzuri. Sasa unawapataje mpaka wanakufikia?
Hope wewe mwenyewe ningizani hapa ulivyoniuliza swali ushasema kazi yangu ni nzuri. Kiasi kwamba wasanii wengi wanaojitambua wanapenda mtu mwenye kuonesha uwezo wake. Kwa hiyo mimi sinaga longolongo. Wanajua kabisa huyu yuko vizuri, hawataki kufeli. Kwa hiyo kama wanataka kitu kiao kinyooke au mambo yao yaende vizuri au nini kuhusu masuala ya kutengeneza nywele au masuala ya mitindo au nini, Aristotee ndo mwenyewe. Yes.
Kuna watu wengi sana ambao wanafanya biashara kama yako, na namaanisha kuwa kuna competition kwenye biashara yako pia. Ushawahi kuibiwa mtu msanii yoyote ambaye yani ulikuwa unamhudumia baadaye ukaona tu ameondoka anafanya sehemu nyingine?
Nahisi hilo swali sijui nikwambieje, kwa sababu kuja kwa Aristotee ni kujipanga, lazima uende saluni. Unaona mwenyewe saluni ilivyo, si VIP saloon, si HD saloon, saluni ni smart saloon, na anayehudumia ni mtu anayejielewa, sio wale maadresa njanja sijui wa mtaani wale wa shilingi 100 100, no. Sijui unanielewa. Kwa hiyo ukiona labda customer, labda msanii yote alikuwa anatengeneza kwa Aristotee, afu mwisho wa siku kakata mguu ghafla aji, labda akaunti yake haisomi tena vizuri, labda mdhamini kaingia mitini, lazima achange mazingira kuangalia sehemu yenye kwenye kuna uslope ili mambo yake afanye yaende vizuri. Lakini kama endapo katika pita pita yake anafanikiwa tena kupata mdhamini mwenye yuko strong au akaunti yake inasoma, moja kwa moja atafikiria tena lazima nirudi wapi? Kwa mzee wa vikao ni enjoy.
Mbali na issue za ofisi, Aristotee, wasanii ambao unawahudumia mkiwa ofisini mnakuwa vizuri. Nje ya ofisi pia mnakuwa washikaji au ndo inaishia ofisini?
Wasanii wengi, asilimia wasanii wengi au asilimia wateja wangu ni marafiki zangu, ni friend zangu. Tofauti na saluni huwa tuna chill. Uko wapi? Kama ni kuchangia kinywaji, kama ni kufurahi, kama ni kubadilishana mawazo, au tukutana sehemu yenye labda kijio chote yani kuna wasanii tunabadilishana mawazo vitu kama, yani tunakuwa tayari kuna ufriend. Huwezi kumtengeneza mtu, umeweza kumtengeneza nywele, umemaliza akatengeneza kucha hajamaliza, lazima mtabadilishana namba, lazima mtakuwepo ule urafiki hivyo, kwa sababu mpaka mtu akabidhi kichwa chake maana yake kakuamini. Yes.
Juzi kati hapa nilikuwa upo kwenye birthday party ya mpenzi wa Dogo Janja, namaanisha Queen Lina kama sijakosea, na niliona ukifurahia na watu, ulikuwa unaonyesha ile keki nini, na juzi juzi niliona kuwa una promote keki. Zile keki ni za kwako pia ama?
No, keki anayetengeneza keki ni mama watoto wangu, na keki yake ni the best cake, not cake, cake, kwa sababu keki yake yani ina ladha kabisa. Na ile birthday yake ya unazungumzia mke wa Dogo Janja. Mimi namuita mke wa Dogo Janja kwa sababu hakuna asiyejua kama wanadate wote, sijui unanielewa. Alafu yule namheshimu, Namheshimu, alafu ni friend, alafu ni mimi namuona kama dada, namuona kama yani mwisho wa siku namuona kama ndugu, kwa sababu ana roho nzuri, anaongea vizuri na watu. Ukisikia mtu anamwongelea vizuri ule dada, hajawa karibu naye. Ukipata chance ya kukaa naye kama dakika 30 au dakika 10, moja kwa moja is the best. Yani pale Dogo Janja akapata yani ni bonge la demu kwa maisha, kwa ushauri, bonge la demu. Akichemka pale Dogo Janja anarudi kwenye mawe.
Dogo Janja akapata bonge la dem. Tukimweka Woya na yule pale, unatamani nani ambaye angedumu na Dogo Janja muda mrefu?
Ujue tunaposema mke ni vitu viwili tofauti. Sijui unaelewa. Kuna unajua kitu kinaitwa wife material na wife ni vitu viwili tofauti, kiasi kwamba usiwe na mke wa kupiga naye picha, usiwe na mke wa kushuti naye video, sijui unanielewa eh? Kuwa na mke wife material wa kutengeneza maisha yako ya baadaye, kwa sababu tuko wadogo, lakini mwisho wa siku tunakuwa, umri unaenda. Kuwa na mke wa kutengeneza naye maisha, yule ni mke wa kutengeneza naye maisha. Mjini huo unafika tu unaisha bana, hakuna kisichokuwa na mwisho. Kwa hiyo akienda kimjini mjini, mwisho wa siku atakuja kuchekwa. Kwa hiyo Dogo Janja pale katumia kitu kinaitwa plan B. Yes.
Nimekuona ukiwa karibu sana na kina Tanasha siku zote, tunafahamu kuwa ni rafiki zako Diamond na crew nzima ya Wasafi. Kuna hizi tetesi ambazo zinasambaa sana kwenye Instagram, hususan siku ya leo tumeona kuna picha ambayo ilipostiwa kwenye Instagram ikimuonyesha kwamba mtoto wa Tanasha ni mzungu. Ndio wanavyosema. Na kuna
Wao.
baadhi ya watu wanasema kuwa huenda Diamond ameibiwa. Wewe ambao unawafahamu ni rafiki zako na mara kadhaa unakuwa nao mara nyingi, tuambie ukweli.
Yaani hicho ninachokuambia mimi naongea ukweli. Juzi, niseme juzi mimi nilikuwa kwa Diamond Platnumz. Naelewa? Nimemshika mtoto mwenyewe. Nimemshika mwenyewe. Na kwenye kumshika mtoto sio kama nimemshika tu mtoto, yani sijui naelewa. Najaribu kuangalia je, my bro Diamond kaibiwa hapa, kachakachuliwa au anayoyatangaza sijui anayoposti Instagram ni kweli ni uongo. Diamond pale hajaibiwa, yani mtoto yani unajua kopi ni zaidi ya kopi. Yani Nasibu huyu hapa. Nasibu, yani mtoto kamfanania vibaya mno. Hizo editing tu. Subiri si 40 itakuja. Au nikuhakikishe kama kweli nilikuwa. Hebu nipe simu yangu. Nipe simu yangu ili nikuhakikishe kama juzi nimetoka wapi? Kwa Diamond. Na kumwangalia nani? Mtoto. Hebu nipe simu yangu. Unajua wanazengo wana mambo mengi sana. Ah, see. Utakuta mtu anaropoka, anaongea, anaongea. Ha? Unamwona? Nipo kwa Simba, nipo kwa Simba, nipo kwa Simba.
Unasikia?
Nipo kwa Simba. Hapa niko wapi?
Kwa Simba.
Nipo kwa Diamond Platnumz. Nipo kwa Simba nakuja kumuona mtoto. Unamsikia? Aristotee, Aristotee, Aristotee. No?
Yeah, kwa Simba.
Nakuja kumuona mtoto. No? Yeah. Unaelewa? Kuna hiyo.
Bonge la runinga.
Kuna hiyo, kuna hii hapa. Platnumz, nipo kwa Diamond Platnumz Aristotee.
Nani analia? Mtoto wa nani?
Jamani, mtoto wetu analia huyo kule, niwaoneshe.
Eh?
Najua mna kielele mnataka kuona. Mchelewe nyie. Yule kule analia.
Nimemshuhudia mwenyewe, nimemshika mtoto. Kopi ya
Nasibu. Si unaona? Mtoto analia na mmisi baba. Nipo kwa Diamond Platnumz.
Mtoto umemwona na wewe ndio unajua kila kitu kuhusu mtoto.
Kopi. Yani pale unaona yani mtoto kamfanania Diamond kila kitu. Mdomo wa Nasibu, lips za Nasibu, ukiangalia pua Nasibu, kila kitu Nasibu. Nimemkagua mwenyewe, nimemshika, sina kuonesha clip. Mwenyewe nimekuwepo kwa Diamond kwenda kumwangalia mtoto.
Pia mbali na hiyo ya issue ya mtoto, siku za nyuma tulikosa kumuuliza mpaka tumekufikia wewe, na naamini tutapata leo kujua mambo mengi kindakindaki. Walikuwa wanasema kwamba mtoto wa Diamond hajazaliwa siku moja na baba yake. Hii inakuwaje?
Yani, hebu sisikilize ya mjini. Kwa sababu wenye bando lao la shilingi 500 wao wanakimbizana nalo ili mwisho wa siku lisi expire bila hawajaandika andika kwa kukera watu. Kuna baadhi ya watu kazi yao ni kukera tu watu. Sijui unanielewa. Ni siku hii moja.
Labda masaa tofauti. Lakini kwa kuzaliwa ni siku hii. Ukijaribu kuangalia kwenye kazaliwa Aga Khan kama sikosei. Sawa? Jaribu kuangalia kwenye account ya Aga Khan Instagram wamepost. Sijui ile ni hospitali kubwa, hawezi kukubali hospitali yao yani nini wajipotezee heshima kwa sababu ya vitu vya kupita. Ile ni hospitali kubwa nchini, sijui unaelewa. Kwa hiyo kiasi kwamba wameposti wenyewe kama huyu kazaliwa tarehe fulani, mwezi fulani, wameposti pale. Kwa hiyo hiyo sio editing. Kwani wameambia kaka naomba mtusaidie tuposti, asingefanya hicho kitu. Unanielewa? Na nilivyofika mwenyewe nikamwambia Tanasha anayozungumza mtaani huko anasema sijui kama sio siku moja, kanambia Aristotle, wewe unatumia iPhone, angalia ni siku hii moja labda masaa tofauti. Wamezaliwa siku hii. Kwa nini watu wanakuwa wabishi kukubali? Wanakuwaje wabishi kukubali kitu kinachogani, kitu cha ukweli wanakifanya kiwe cha uongo? Kwa nini wakatae? Kwa nini? Kwa nini wanagoma kukubali? Ndio ishatokea hiyo, yani kirui ikitoka, yani tayari ndio ishatoka hiyo.
Tanasha yeye hizi issue anakutana nazo kwenye Instagram, wewe kama rafiki yake waga unamshauri nini? Kwa sababu najua zinamkata sometimes.
Amna, unajua Tanasha ni yule ni wife material. Diamond ni pale, yani pale kafika. Kazunguka, kaenda, kapambana na vitu tofauti tofauti, pale kafika. Sijui unanielewa. Demu haiko busy na kujibizana na wambea wa Instagram. Demu haiko busy na mambo ya mjini, wadada wa mjini, no. Tukana unavyoweza, mseme unavyotaka, lakini yeye hana time, yuko busy na mume wake. Yuko busy na mama mkwe, yuko busy na dada. Sijui unaelewa. Kiasi kwamba ndoa inavyotakiwa iwe hivyo.
Hivi wapenzi wa Diamond Platnumz, huyu ndo amekuwa rafiki yako tu, wengine hujawahi kuwa na urafiki wowote?
Nilikuwa nao marafiki.
Zari ushawahi kuwa rafiki yake?
Zari, sijui akina Wema, yani wote nishatengeneza mimi. Lakini unaangalia na ule ukaribu. Yani huyu nikisema wife material, Tanasha havimbi. Ni wife material. Sijui unaelewa. Tanasha havimbi. Ukipata tu chance kukaa na Tanasha hivi, yani msichana fulani hivi mkarimu, mpole, mwenyewe utasema Diamond relax, tulia, huyu ndo anayekufaa. Yes, anapika chakula. Unajua kuna wasichana wengine hata kwenye kupika chakula hawawezi, lakini Tanasha ukifika anapika chakula, anakukaribisha chakula, anakukaribisha sijui juice. Ni yani ni wife material, yani pale, yani ukifika yani unajifikiri kabisa hapa nipo nyumbani. Yes. Hapana vile sijui yule wasichana, dada leta juice. Sijui dada, Tanasha mwenyewe anaingia jikoni. Unakula nini sijui nini anakuletea. Ndio mwanamke anavyotakiwa awe hivyo. Na ndio maana nakwambia pale Diamond kafanya nini? Kafika.
Umepita Instagram siku ya leo, labda kuna posti yoyote ambayo umeona inahusiana na familia ya Diamond?
Leo sijaingia Instagram.
Ngoja nikusimulie kisa na utaniambia. Siku ya leo kwenye Instagram kuna taarifa ambazo zinasambaa kwamba watu wanadai kwamba watoto wa Zari, Tiffah peke yake ndo mtoto wa Diamond, watu wanavyodai. Wewe unawafahamu watoto wote wawili na maybe ushawahi kuwashika na kuwaona.
Wale nafahamu wa Hamisa na wafahamu wote.
Yeah, na Hamisa pia wanasema sio mtoto wake, wanasema ni wa msanii, wanavyodai ni wa Jagwa. Wewe watoto unawafahamu wote vizuri, naomba uzungumze chochote juu ya watoto.
Unajua tunapoongelea vitu tuongelee vitu vilivyonyooka. Tusio tunaongea tu mambo ya udaku. Wengine hapa sasa hivi yani tuna akili zetu na tunajielewa, tuna upeo. Sijui unanielewa. Kuna mtu yote ashawahi kujitokeza kwenye mtandao wa kijamii kusema kama mtoto ni wa kwangu? Sasa inakuwaje watu wanatoa kashfa kusema kama mtoto sio wa Diamond? Tusubiri siku yoyote tukiamka asubuhi mtu aseme huyu ni mwanangu, ajitokeze kama huyu ni mtoto wangu. Unanielewa? Au ishawahi kupimwa DNA ikagundulika sio mwanae? Au ndio kwa sababu wambea wa Instagram wenyewe wana DNA zao zenye wanapima wenyewe kupitia sijui uchawi, sijui wanapitia vitu gani. Watoto ni wa kwake. Anayesema mtoto sio wa kwake ajitokeze, adai mwanae, tutajua. Lakini watoto ni wa kwake.
Kwanza wewe kama mtoto wa kiume najua una familia, kama hiyo ingekukuta kama ungepokeaje yani?
Siwezi nikaipokea vibaya, mwisho wa siku tu nda shit, ndazarau, ndawacheka kwa dharau kama ninavyochekaga mimi Aristotle. Ndacheka kwa dharau kwa sababu nahisi kama wote wanao comment hivyo vitu, ukiwaangalia wana sehemu za kulala, ukiwaangalia wana mwelekeo wa maisha, ukiwaangalia simu wanazitumia hivi visimu vyao hivi, bando lao la shilingi 100, yani wako busy kwenye kuchati utumbu, kwenye kuharibia watu mood, lakini hawako busy kwenye kutafuta maisha. Na ndio maana wanachelewa. Alafu mwisho wa siku sasa uzeeni huko tutakuja kuonana wabaya. Kwa hiyo huwezi kujibizana na mtu unaona kabisa yani huyu fuck.
Tukirudi kwenye masuala yako ya kazi, unawapendezesha sana wanawake wengi, wanapendeza kabisa. Nimekutana na watu mbalimbali ambao wamependeza ofisini kwako hapa na tunakutana nao kwenye Instagram, tunaona nywele zako ambavyo ni nzuri.
Tulikutana na post ya moja ambao ulikuwa unaongea, ilikuwa ni chaneli moja wenzetu walikuwa mpiga interview na wewe, na uliongelea ile issue ya biashara ya Sister Faye. Alishindwa kukujibu kwa sababu hatujaona amekujibu mahali popote. Unadhani wewe ndio ulimkata kabisa hata aweze ashindwe kuendelea kufanya biashara yake?
Hivi unajua Aristotle haishi maisha fake. Unajua mimi naishi maisha real. Yaani mimi sinaga janja janja, sinaga hizi drama za Instagram, sinaga hivyo vitu. Mimi siku yote nikikwambia kama hichi kitu ni hivi huwa sidanganyi, huwa naongea ukweli. Sijui unanielewa. Kwa saluni zilizopo mjini zinazofahamika zote mimi nazijua. Unanielewa lakini ninachomaanisha? Nilivyowaambia before kama saluni sio yes. Na mwisho wa siku umegundua nini? Ushawahi kuona tena naongelea ile saluni? Eh? Yule kaitwa tu pale kupewa vijiji senti ili maisha yake yaende, tangaza dada. Sasa unapotangaza usivuke mpaka, unapotosha jamii. Kuna wadogo zetu wenye wanaweza kusema labda Sister Faye kafanya hichi, kaposti sijui Prado, sijui mara kaposti sijui saluni hivyo vitu sio vitu vya utani. Nimesema weka tini namba, weka leseni, waone kama kitu kinakusoma. Afu mwisho siku umekuta tu uongo. Kwa hiyo mimi niko real. Yes.
Mbali na wateja wako ambao tunawafahamu kama ni wasanii, wateja wako wa kawaida wengine ni watu wa namna gani? Watu wenye pesa sana, kipato kikubwa, au ni watu wowote wale?
Saluni ni ya watu wote, saluni ni ya Watanzania wenzangu wote. Kwa hiyo sibagui kama huyu ana hela, huyu ana hela, au sina price ya kusema kama huyu mwenye hela nimwekee price hii, huyu mwenye hana nimwekee price hii. Price zote zipo fix, yani zipo kwa watu wote. Mimi sichagui mtu akuja saluni. Mtu yoyote, hata ukija na umekuja na ndara umejaa vumbi, najua mpaka uje kwa Aristotle tayari una hela. Tayari wewe ni mteja. Kuna mwingine ako simple lakini akaunti zao zimesoma. Kuna mwingine yuko simple lakini unamkuta yani ukimjua kwa undani unaweza kuweka mikono kichwani. Sijui unanielewa? Kiasi kwamba wateja wote ni wa kuwaheshimu. Haitakiwi kubagua wateja au kuangalia mtu kwa muonekano, hapana.